Mimi ndo nimetengeneza logo ya Konde Gang ile KM. Mimi ndo nimetengeneza logo ya Konde Gang ile KM.
Umeniambia kwamba logo ya Konde Gang ni mikono yako ile.
Yeah. Kabisa kuna hiyo logo ya Konde Gang, kuna logo ya Nandy, The African Princess, yeah, zote nimetengeneza mimi.
La, hii logo ya Nandy.
The African Princess.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yes, bwana, leo tumepata wasaa wa kupiga story na DJ wa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Luda, kama mnavyomuona mbele yako akiwa amependeza kweli kweli. Nadhani wengi muda mwingi mnamuona akiwa kwenye mashine bwana. Ukiona Harmonize anaruka pale jukwani, vibe kubwa kweli kweli. Harmonize anacheza mpaka anadondoka. Kuna style moja hivi Harmonize waga anacheza mpaka anadondoka, basi mtu ambaye ile ngoma inaitwa Mandakiwe. Ukiona Harmonize vibe limepanda kweli kweli, ujue aliyoko kwenye mashine ni Luda DJ mwenyewe kama mnavyomuona mbele yako. Tupige story kidogo bwana, ni aje mnyama?
Sure, kama kunyama mwingi sana.
Naona unyamwezi kabisa.
Ya, Mungu anasaidia.
Tupate ufafanuzi kidogo namna unavyofanya kazi na mwanamuziki Harmonize. Kwanza kabisa, Harmonize ni mwanamuziki wa aina gani wewe kama DJ wa pale?
Yaani ni hustler, unajua mahasla wale wa mtaani, mtu ambaye hawezi kulala mpaka ahakikishe jambo lake limefika mwisho. Ya, ndo Harmonize. Toka 2017 nimefanya naye kazi, tukatoka 2019 tukaanzisha Konde Gang, 2019, 2020, 2021 mimi nikaanza kufanya kazi Samaki Samaki. 2021, 2022 nikaenda Wavuvi, ya ndo nikawa DJ. 2022, 2022, 2023, 2024 ndo tukakutana naye sasa Wavuvi kama DJ. Kwa hiyo nimekutana naye Wavuvi kama DJ, akaniambia unajua zile kwamba inabidi tufanye, kwa sababu nilimsurprise. Alafu kipindi hicho ndo alikuwa kidogo amekwaruzana na former DJ wake DJ 7. Kwa ndo opportunity ndo ikaanzia hapo. Kwa hiyo pale pale ndo tukapiga show mbili tatu, akakubali ndo mpaka leo.
Mlikutana Wavuvi kwa mara ya kwanza ulivyokaa kwenye mashine pale.
Ya Wavuvi. Ya, ilikuwa saa 9 usiku alikuja Wavuvi akanikuta na play saa 9 usiku, kwa sababu set yangu mimi ni ya usiku saa 9 ya kumaliza. Kwa hiyo amekuja saa 9 ndo ananikuta sasa nakiwasha. Kwa hiyo anaangalia Luda ndo anakiwasha, amekuwa surprised. Basi akaniambia kuanzia leo inabidi tuanze kuondoka kila sehemu unapoenda, tutakuwa tunaenda wote. Hakutegemea kunikuta pale, afu hakutegemea kwamba naweza nikawa DJ nikapiga, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi na Harmonize kama mpiga picha. Mimi nilikuwa nampiga, mimi ndo nimetengeneza logo ya Konde Gang ile KM. Nilikuwa graphics designer, nimefanya naye kazi kama graphics designer almost kuanzia hiyo 2017. Cover yangu ya kwanza kutengeneza na Harmonize ilikuwa cover ya nyimbo ya Atarudi. Ndio kazi yangu ya kwanza kabisa nimeanza kufanya na Harmonize ya graphics. Kwa kutokea pale kuja mpaka 2022, 2021, ma graphics yote, manyimbo, manini, kila kitu nilikuwa nafanya mimi. Yeah.
Kwa hiyo cover yako ya kwanza kabisa kuitengeneza pale kwa Harmonize ilikuwa ni ile cover ya nyimbo Atarudi.
Hiyo cover nimetengeneza mimi ya mwenyewe.
Alafu baada ya hapo
Kwanza kuanzia hapo sasa ndo tukaanza kaja kazi nyingine, kazi za na kina Dully Sykes na nyimbo nyingi nyingine nimesahau. Harmonize ana nyimbo nyingi, ana nyimbo 100 na kitu, yani nyimbo nyingi sana. Nishatengeneza kazi yani ni nyingi mno, Mauno, Makushoto Kulia, ma album ya Afro East, ni nyingi sana jamani, nyingi.
yote mikono yako hiyo.
Nyingi.
Umeniambia kwamba logo ya Konde Gang ni mikono yako ile.
Yeah. Kabisa kuna hiyo logo ya Konde Gang, kuna logo ya Nandy, The African Princess, yeah, zote nimetengeneza mimi.
La, hii logo ya Nandy.
The African Princess. Yeah, label, yeah, mimi ndo nimetengeneza. Zote unajua kama The African Princess ilianza kama fan page. Although hata Konde Gang pia ilikuwa kama fan page. Kabla kutuni nikuja kuwa sasa ile the real label, but ili hali kwamba mipango ya label ilikuwepo before, lakini kilebo lebo ilianza kama fan page. Yeah, hiyo na hata ya Nandy pia zote vilianza kama fan page.
Ukiwa kwenye mashine, kitu gani ambacho Harmonize ulishamkwaza kwamba bwana Harmonize akasema bwana wewe DJ leo umezingua wewe?
Mpaka sasa hivi haijatokea. Mpaka sasa hivi haijatokea kwa sababu huwezi ukawa unafanya kazi na Harmonize alafu ukaacha kuwa serious. Kwa hiyo ukiwa unafanya kazi na mtu kama Harmonize kwenye crowd ya watu lazima uwe serious Sana, yani lazima uwe serious. Yeye mwenyewe anaelewa, lazima uwe serious. Yani hamna eti ya mambo kwamba eti hapo umefanya wewe DJ haiwezi kwa. Userious ni kitu muhimu. Yani ikitokea hitilafu ni changamoto ambazo hazizuiliki. Kuna changamoto ziko za kibinadamu ambazo hazizuiliki. Lakini tukiwa kwenye stage pale unajua kabisa hii ni kazi, tunafanya kazi, kila mtu anakuwa yupo serious. Mambo sijui ya drama, matani, sijui mambo ya starehe, sijui nini, yote naweka pembeni, yani ni focus na msanii, show inavyoanza mpaka inapomalizika.
Sawa. Kwa sasa hivi Harmonize anaonekana ndio mwanamuziki ambaye anakimbiza kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Unapata picha gani unavyoona Harmonize anakimbiza kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, game ambayo sasa hivi ushindani ni mkubwa kweli kweli. Kila mwanamuziki anajiona yeye ndio mwamba kwenye game.
Nakuwa proud, najivunia, najivunia, najivunia sana, na namwombea Mungu aendelee kukimbiza na aendelee kufika mbali hata zaidi ya hapa, kwa sababu ukiachana na kila kitu ujue, yani familia ndio inakula kupitia Harmonize, unajua hivyo, yani vitu vingi yeah. Kwa hiyo namwombea, yani mimi nafurahi yeah, na nashukuru Mungu na namwombea kwa Mungu.
Bwana, ulikuwa mpiga picha wa Harmonize lakini baadaye ukawa official DJ, au sio? Tuambie, umegundua kitu gani kutoka kwenye upiga picha mpaka kwenye kuwa DJ?
DJ una maokoto. DJ una maokoto actually, yani ni vitu viwili tofauti. Chana udj ni vitu viwili tofauti. DJ yani, afu pia udj ni yani kwangu mimi ilikuwa sio fani. Yani kwangu mimi ni tuseme ni kipaji, sijui ndo fani. Yani sio kitu ambacho kilitokea by accident. Ni kitu ambacho nacho muda mrefu, ila sijawahi kukichukuliaga serious. Kwa by then nilipofika sasa wavuvi, bosi wa wavuvi Kalito, wakati niko pale ndo akawa ananiambia bana, unajua unaweza kuwa DJ, jifunze DJ. Unajua pale pia kuna opportunities za DJs na nini. Akanambia jifunze DJ, umeshaelewa. Kwa hiyo nikaanza kujifunza DJ pale pale, niko wavuvi pale pale nikaanza kujifunza DJ. Kwa hiyo nimejifunza DJ pale, nikatia effort na nini, unaona mbona kama unaweza kufanya DJ, unajua zile. Nikafanya. Kwa hiyo nimekuja kufanya DJ, nimekuja kugundua kwamba DJ ni kitu kingine kikubwa zaidi ya photography na nini, japokuwa ni kazi ile ile ya sanaa, lakini DJ ni kiukubwa kidogo, hata maokoto na nini, yani vitu nito, yani maisha yanabadilika. Yani kiufupi toka mimi nimekuwa DJ na miezi 9 tu toka wameni official kuniambia kwamba bana wewe sasa hivi tunakupa cheti kwamba ndo DJ official, na mkataba na nini na miezi 9. Lakini nimebadilisha maisha yangu kiasi kikubwa sana. Yani nimebadilisha maisha yangu kiasi kikubwa mno. Kikubwa mno, yani kikubwa mno ambapo mimi mwenyewe siwezi kuongea.
Tumeona vijana wengi wakipata nafasi huwa wanalewa sifa, lakini kwako Luda, DJ wa Harmonize, uko vile vile, hauna mambo mengi. Hii inaashiria nini?
Inabidi uwe humble. Unajua watu wanaofanya hivyo ni watu ambao hawajahustle. Unajua mimi nimehustle. Bro, mimi nimehustle, nimepitia maisha magumu. Mimi sio mtu ambaye nimetoka kwenye soft soft, ya, mimi nimepitia maisha magumu, najua hustle. Kama unaijua hustle, kitu cha kwanza ambacho kitakufanya ufike uwe top, unabidi uwe humble. So humble ya kuigiza, no, inabidi uwe humble kiukweli ukweli, yani. Yeah, hiyo ni moja wapo ya kitu ambacho kitakufanya uwe juu. Na hivyo vitu wanajua watu ambao wamehustle. Yeah. Ukiwa umehustle, umepitia maisha fulani ya chini, lazima utakuwa unaelewa hivyo vitu. Huwezi kuwa na mtu fulani wa kujigamba gamba.
Vipi kuhusu malipo, kwamba labda Harmonize analipa kwa wakati ama Harmonize ni mwanamuziki ambaye anachelewesha malipo kwa wafanyakazi wake?
Harmonize brother yangu. Mimi hata nilipe asinilipe, mimi tu kufanya naye kazi na enjoy. Yaani brother yangu. Japokuwa ananilipa, sio kwamba anilipe, na ananilipa, na ananilipa vizuri. Yaani ni mtu ambaye yani nafanya naye kazi, yani nimefanya naye kazi ananilipa vizuri kuliko hata, yani sijui nikusemeje, yani in short ananilipa vizuri. Yeah, ananilipa vizuri. Yeah, ni brother yangu, yeah. Unajua hata unajua ni binadamu pia. Mambo ya sijui kuchelewa na hivyo vitu vipo. Ikitokea yeye ni binadamu, mimi naelewa. Yeah, ni brother yangu kabisa.
Tumezungumza vitu vingi sana, ningetamani uzungumze neno moja kuhusu mwanamuziki Harmonize, namna anavyokimbiza game ya muziki wa Bongo Flava.
Mimi namuombea kwa Mungu Harmonize aendelee kupambana, aendelee kutoa ma hit song, aendelee kupiga ma show, bookings ziendelee kuwa nyingi, familia ziendelee kuishi. Yaani namuombea kwa Mungu afike mbali, aende international, kwa sababu najua plan zake ni kwenda mbali. Kwa namuombea kwa Mungu afike international, kwa sababu najua jinsi anavyozidi kwenda mbali na kina sisi kina Luda tunazidi kwenda mbali. Yeah, kwa namuombea kwa Mungu. Ndio, na najua atafika mbali. Yeah.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.